Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kuna jamaa mmoja ameweza kunikumbusha kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa ametaka kuweka mjadala kidogo kwenye hili jukwaa tuweze kujadili kwa pamoja, tuone kwamba kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kina ukweli au la. Lakini pia nimefuatilia baadhi ya maoni mbalimbali ambayo watu wameweza kuzungumza kwa kile ambacho amekiongea Hassan Mwakinyo. Of course kila mmoja amejaribu kutoa hisia zake. Wengine wanasema kwamba ni kweli ambacho amekisema Hassan Mwakinyo, lakini pia wengine bado wanapinga kusema kwamba alichosema Hassan Mwakinyo bado hakina ukweli wowote. Kama unakumbuka vizuri, bingwa huyu wa WBO Africa kwenye uzito wa kati Hassan Mwakinyo, yeye aliweza kuacha watu wengi na sitofahamu ya kusema kwamba ngumi za Tanzania rasmi sasa zinaenda kufa, lakini pia hakuweka wazi kipi ambacho kinaenda kuua mchezo wa masumbwi. Ndipo hapo sasa mjadala ukawa mkubwa, kila mmoja akawa anazungumza la kwake, lakini watu wakawa wanataka kujua kipi ambacho alikuwa anakimaanisha Hassan Mwakinyo. Ndio maana sasa kauli yake hiyo, mabondia wengi bado wanajiuliza ameona nini na ni kipi, kwa sababu yeye mwenyewe pia amesema kwamba kuna baadhi ya maneno akizungumza huwa yanatokea. Kwa hiyo ni utabiri ambao anaamini ya kwamba mambo yanaweza yakajipa. Sasa ni kusogezee kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo, lakini baada ya hapo tutakuja kuangalia comment za watu mbalimbali, lakini pia naomba mjadala huu tuweze kujadili kwa uzuri na ikiwezekana tupate majibu ambayo hata serikali na baadhi ya wadau wa mchezo wa masumbwi na waweze kuona ni mwanga upi unatakiwa ufanyike ili mambo yaweze kuwa sawa, kwa sababu wakati mwingine utabiri kama ambavyo Hassan Mwakinyo amesema, huenda ni kijukuu cha mtume huyu akisema na jambo linaweza kutokea. Mimi nisiwe mwongeaji sana, nikusogezee tu kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo, lakini pia baada ya hapo tarudi kwenye comment section tuweze kuangalia wenzetu wamechangia nini, lakini pia sisi tunachangia nini, na ushauri mkubwa utolewe kwenye taifa la Tanzania, hususan kwenye mchezo wa masumbwi. Hassan Mwakinyo aliandika anasema, mbali na kufuata upepo na utofauti kati ya timu na timu, mabondia kwa pamoja tunapaswa kukiri ya kwamba ngumi za Tanzania sasa ni rasmi zinakwenda kufa. Bahati yangu ni mbaya sana kiasi nikiongea kuhusiana na vitu ambavyo naamini ni afya kwa wengine pia. Believe it or not, lakini kwenye hili niwahakikishie tu kwamba sio muda tena, wema na wabaya mtaungana na maneno yangu. Mimi niko nimekaa pale. Ndicho ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ndipo ambapo sasa watu wakawa wanajiuliza kipi ambacho kinaenda kuua ngumi za Tanzania, kwa sababu Hassan Mwakinyo ametaka hata mabondia pia wakili kile ambacho anakizungumza yeye, lakini pia amesema kwamba vitu vingi ambavyo huwa anavizungumza huwa vinatokea. Lama Kiruru akasema, unapotabiri suala toa na muda, tunaweza kusubiri vizazi na vizazi tukisubiri utabiri wako. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo alipaswa aseme ni lini rasmi mchezo wa masumbwi au ngumi za Tanzania zinaenda kufa. Angetabiria muda fulani, kama itakufa baada ya mwaka mmoja, itakufa baada ya miaka miwili, itakufa baada ya miaka mitatu. Lakini pia sababu za mchezo wa masumbwi kufa katika ardhi ya Tanzania angetuambia. Lakini pia hii ingeweza kutoa mwanga kidogo kile ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo. Sisi kama Mbunji Media tunaendelea kufanya jitihada kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kukutana na Hassan Mwakinyo baada ya hapo, ili sasa aweze kufafanua kwa uzuri kile ambacho alikimaanisha. Shiza yeye amekubaliana na kile ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo. Anasema Champions ni mmoja tu Tanzania, hujawahi kufeli bro. Manake anaunga mkono kile ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo. John Damian anasema bora ngumi zife, maana mambo yamekuwa mengi sana, kila kukicha kuna mapicha picha tofauti kwenye huu mchezo, kana kwamba unatakiwa au hautakiwi. Mimi kwa maoni yangu naungana mkono na kile ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo. Ni heri mchezo wa ngumi ufe, tuangalie michezo mingine, kwa sababu hata support ya serikali imekuwa nyuma nyuma. Huyu bwana hajafuatilia knockout ya mama nini? Sawa. Kerry Braze anasema wanatuua nguvu kisaikolojia Msena. De La Vida anasema Azam kujitoa pia tatizo limeanzia hapo. Mkupi akasema Hassan Mwakinyo, hili suala lina ukweli ndani yake, lakini mpaka tulichunguze kwa kina sana. Mpenja G, maneno yako ni makali sana kama panchi zako juu ya wale wote wanaopigana na wewe. Ulichokiongea mimi naungana na wewe kwa 100%. Sawa, mdau ameweza kututumia ujumbe, anasema kwamba hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo tuweze kuweka mjadala wa pamoja, tuweze kujadili ni je, ni kweli mchezo wa masumbwi tunavyouona unaelekea kufa, na kama unaelekea kufa kipi Kipi ambacho kinaenda kuua mchezo wa masumbwi, ili tuweze kujadili kwa pamoja kwenye hili jukwaa. Lakini pia anataka tuone maoni kwamba nini kifanyike ili mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania usife, kwa sababu tumeona ni sehemu ya ajira kwa vijana wengi ambao kwa sasa wameweza kuingia kwenye huu mchezo na wengine wanatengeneza maisha yao kupitia mchezo huu wa kutengeneza rekodi za kidunia na mambo mengine yanazidi kuwa mazuri kwenye mchezo huu wa masumbwi. Lakini sasa Hassan Mwakinyo haoni afya ya huu mchezo, anaona kana kwamba umeshakufa, bado kuthibitisha tu. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Je, unadhani mchezo wa masumbwi utakufa kama ambavyo anasema Hassan Mwakinyo? Na kama utakufa, sababu zipi ambazo wewe unaziona zinaenda kuua huu mchezo na nini kifanyike ili mambo yaweze kuwa mazuri, kwa sababu ni mchezo ambao tunauhitaji pia. Tukutane kwenye comment hapo tuweze kujadili hili kwa pamoja.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.